Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu tuliyosoma nyuma, walmursalati na faida yake insha Allah. Lakini leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia Suratul Insan. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Sura hii, qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man qaraa suratul insan, mtu atakayesoma hii hal ata ala al-insan, basi kana jazauhu ala Allahi jannatan wa harira, basi malipo yake mtu huyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamlipa pepo pamoja na hariri. Suratul Insan ukiisoma mara moja tu, basi kana jazauhu inda Allahi jannatan wa harira. Mtume anasema ukiisoma mara moja sura hiyo, basi malipo yako mbele ya Allah itakuwa ni pepo pamoja na hariri siku ya Kiyama. Suratul Insan ukiisoma mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa malipo hayo. Hakuna malipo mengine isipokuwa malipo hayo anayekulipa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haya malipo, tusiwe ni wenye kuyakosa siku ya Kiyama. Lakini pia haya yote yanatokana kuna kusoma elimu ya dini. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie khair inshallah. Lakini pia kuna dawa hizi ambazo zinaweza zikakufaa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni Auramil Batniya, ni dawa ambazo zinazungumzia masala mazima ya uvimbe tumboni. Dawa hii inasema inatibu maradhi yafuatayo. Kwanza, inatibu uvimbe tumboni, pia inatibu maumivu ya tumbo, pia mtu mwenye gesi, dawa hii akitumia basi kwa uwezo wa Allah itamfaa. Lakini pia maumivu ya chini ya kitovu, hasa akina mama wanakuwa na maumivu makali chini ya kitovu, basi dawa hii pia inatibu. Lakini pia inatibu matumbo ya kina mama wakati wa period. Wanamkuta mwanamke akiingia kwenye period anapata maumivu makali sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale ni maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia, na Mtume akatufundisha dawa zake. Dawa zake ni hizi Auramil Batniya. Lakini pia dawa hii inatibu maradhi yote ya tumbo. Kwa ukiwa na mgonjwa ambaye anaumwa na uvimbe tumboni, ana uvimbe tumboni au ana maumivu ya tumbo makali sana, au mtu mwenye gesi au mwenye maumivu ya chini ya kitovu, au ukiwa na maumivu wakati wa period, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nione mapema kwa namba zangu za simu 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Uvimbe tumboni, gesi, matumbo ya period kwa kina mama, ukitumia dawa hii basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapata kupoa maradhi yako. Au kwa WhatsApp, namba za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 93 59. Matatizo ya uvimbe tumboni, gesi kuuma sana, tumbo kuuma sana, period kwa kina mama, hili ndilo suluhisho lao. Njoo chukue dawa hii inshallah. Watu ni wengi sana, wahi mapema ili uwe wa kwanza kupata hizi dawa. Mwenyezi Mungu atujaze kheri inshallah, atuponeshe maradhi yetu. Hakikisha unafuatilia hizi darsa mwanzo mwisho ili upate faida kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.